Amu TV, the stories behind the scenes.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV, hii ndio taswira tuweza kuiona leo katika kaunti ya Lamu hapa mjini, baada ya wakulima wa Kililana A na B kuandamana kwa maandamano ya amani ili kuonesha hisia zao baada ya kuweza kukosa haki zao, na kupitia shirika la Save Lamu waweza kupata msaada wa kuandaa maandamano kama haya ya amani ili kuelezea shida zao. Baadhi ya wakulima kuweza kufurushwa katika mashamba yao maeneo ya Kililana, na leo hii wamekuja pamoja ili kuelezea ile hali halisi ambayo yaliyo baadhi ya wakulima wameweza kufurushwa katika mashamba yao na hawana mahali pa kuelekea.
Kwa sababu nimekaa hulia hapa chini, sina la kufanya, nifanye nini? Lakini nataka haki yangu, nataka jasho langu. Watoto wangu sasa hawasomi, wasisome tena, wajukuu wasisome tena, sina kitu kingine, sikusoma kwa na kazi. Kazi yangu ni hiyo, tunataka haki yetu, haki itendeke.
Kamati ya wakulima wa Kililana, mimi ni treasurer, kwa jina ni Mohsin Muhammad Ahmed. Tumekuja hapa kuonyesha hisia zetu, matukivu yetu kwa dhulma inayoendelea katika ardhi zetu za Kililana. Hakika sisi watu wa Kililana ama wakazi wa Kililana ni watu wapenda amani, na uthibitisho kwamba sisi ni wapenda amani ni haya maandamano ya amani yaliyofanywa hapa. Wazazi wetu wa miaka ya nyuma sana, na la kusikitisha ni kwamba hapa katika kaunti ya Lamu vijiji vyote vilikuwa gazetted ikiwemo Kililana, vilipimwa isipokuwa Kililana peke yake ndio haijapimwa na watu kupewa haki zao za ardhi miliki.
Mimi kwa jina natambulikana kama Mohamed Rajab. Labuda katika kuongezea katika hii amba kwamba haya amba kwamba ametokea masiku ya hivi karibuni, hatutakwenda huku wala kurudi huku wala kwenda huku. Ambao wameingia kuchukua mashamba au kuwafukuza watu na kuvunja mashamba ya watu ni wale ambao kwamba vijana ambao kwamba tulikuwa tuwatarajia. Hao ndio walinzi wetu, hao ndio ndugu zetu ambao kwamba siku zote twaketi nao tuangalie mambo ya usalama kindugu, anatuambia sisi twaketi kindugu. Leo hao ni wanajeshi ambao kwamba wameingia ndani ya mashamba, wanavunja wazi wazi kwa uniform, si kwamba kuwa hawanatembea kama hivi. Na hili ndilo jambo la kutushangaza sisi, kwa tumepata watu wakuja kutulinda, baada ya kuwa wamekuja kuingia katika sini, wao ndio wamekuwa grabbed. Hata kama itakuwa ni wataka kufanya miradi ya serikali, hatupingi miradi ya serikali, hatupingi miradi ya serikali yoyote, twaisopoti kama namna walivyokuja kwa ile nyuma. Mapu tuliyoonyesha hapa walikuja kwa njia sawa, ikafanywa public participation na ikakaguliwa na governor, ikakaguliwa na Ngilu, baada ya kuwa imefanywa na air amba kwamba alikuwa environment assessment wametangulia, hakuamini, wakaja wakaifanya na wakahakikisha majina ni yale yale, na wakaenda wakafanya nini, wakafanya process. Kwa hivyo tunataka ile ile process itumike, sio waliokuja kutumia hile pale kutudanganya sisi kuwa wataandika vijana wa Lamu kazi, kila process itakwenda kisawasawa. Leo inakuja wanabadilika, japo hawa wanajeshi wametokea wapi? Na hawa wanajeshi wazungumza, wasema wamepata oda kutoka juu, na sisi hatujui hii oda kutoka juu yatoka kwa nani? Ni rais mkuu wa majeshi au ni hawa wanajeshi wenyewe? Kwa sababu sisi twajua ardhi ni yetu, hakuna kwenda huku wala huku. Wanayekuingia mashambani ni wanajeshi. Tunazo picha zao namna wanavyoingia. Juzi wameingia katika nyumba ya mtu, wamekwenda wamevunja nyumba ya Faridi, wamevunja nyumba ya mtu na watoto wake, wanawafukuza nje. Wamekusudia nini watu hawa watoto wao kulala kama kwamba hawana huruma? Sisi tutakaa, hatupingi miradi, twataka katiba ifuatwe kama namna ilivyotungwa. Oda kutoka juu hatuitaki, tunataka oda kutoka chini. Hizi salamu tumpelekee yeye rais. Alichukua upanga akahapa akasema, mimi nitalinda katiba, nitalinda mali ya nchi, na sitakubali oda kutoka juu itumike chini, nitatoka oda kutoka chini itumike juu. Kwa hivyo tumuomba rais, ulisema serikali ni ya hasla, tunataka oda itoka chini, namna ulivyosema oda itatoka chini, waitwa na bottom up. Sasa imekuwa ni up bottom. Kwa hivyo sisi hiyo tuwaomba iondoke, tunataka haki yetu, twaomba.
Twataka!
Utafahamu?
Twataka!
Jua kama ilivyosema hapa na ndugu yangu Muhammad Rajabu, ilikuwa wao watukue eka 300, kisha ile minute ile, maanake kulikuwa na minute kuambia kwamba wao watatukua eka 300, kisha wao wamekuja kutukua minute ile ile, wamekwenda kutukua Eka 70,000 na walotukua eka 70,000 ni Lapset. Na baada ya kutukua hizi eka 70, hawa 70,000 hawakuwapa watu ridhaa kabisa. Ndio unaona kwamba hii ardhi wamewapa sijui watu hawa Amerika ambao wanataka kutengeneza kiwanda cha ndege. Kwa hivyo hizi eka 70 wako watu ndani, kama mlivyosikia kwamba kuna watu wamekaa pale miaka 30. Wajua, nitaka nifafanue zaidi hapa. Ukipanda mkorosho, ukipanda mnazi, ukipanda muembe, hutukua miaka 5 mpaka kusimama kwamba huu sasa umekuwa muembe, miaka 5. Sasa kule watu wana mihembe, wana mikorosho, wana minazi, na hii mikorosho yote imekwenda imefagiliwa yote. Kwa hivyo hakuna tena mahembe kule. La zaidi ni kwamba kuna watu walikuwa wamepanda mahindi ambao wiki kesho wenda kuvuna mahindi. Mahindi yote yamekwenda yamechukuliwa. Sasa mkulima yule wewe umepanga ende wapi? Mtu kama Faridi hivi, huyu Faridi hivi sasa una miaka 60, umeshamtoa kwenye shamba yake, amegharamikia miaka 30, umwambie atoke. Huyu Faridi aweza tena kutengeneza shamba? Hii ni madhulumu ya serikali inafanya. Kwa hivyo hizi eka 70 ambazo Lapset imetukua, hakuna mtu amelipwa pesa. Hawa wangekuja kwetu tukakaa nao, sisi hatukatai maendeleo, tungekaa nao tukazungumza, wakalipa watu ridhaa, kisha wakatukua mashamba. Lakini hawakuja hivyo, wamekuja na matingatinga, na matingatinga hayo na yanakuwa escorted na KDF, ili manake mtu akaenda pale apigwe. Hii si serikali ya kijeshi, hii ni serikali ya demokrasia ambao watu huchaguliwa. Mbona sasa hapa Lamu sisi tuonyeshwa serikali ya kijeshi? Kwa nini KDF kuwafuata wale? Ni kwamba ile ardhi ya watu. Kwa hivyo twaiomba serikali, twaiomba serikali kuu na twaiomba serikali ya kaunti ambayo inasimamiwa na Issa Timamy, asimame kidete aone kwamba haki za watu zinaregeshwa, mashamba ya watu yanaregeshwa. Kama hawaregeshi mashamba, sisi tutakwenda tutang'oa kila kitu, kama alivyosema mama, wote tuuawe, tukifa si kitu, lakini tutahakikisha kwamba tutakwenda katika mashamba hayo na tutapambana na mtu yoyote ambaye atapambana nasi. Mradi mkubwa ni huo uwanja wa ndege wa Amerika. Sasa unajua wa Amerika, ikiwa kutakuwa na kiwanda cha ndege kwa Amerika, wa Amerika watakuwa hawataki tena kuona mtu jirani. Lazima ile kiwanda kiwe ni cha pekee, ndio unaona kwamba watu wote watatolewa. Hakuna miradi mingine. Miradi mingine ni wao ndio watakuja nao, lakini mradi mkubwa ni hicho kiwanda cha ndege. Kiwanda cha ndege kikisha kutengenezwa, hakuna mtu pale majirani ataruhusiwa kuketi. Wale ni wao peke yao kabisa. Maandamano yetu au malalamishi yetu ni juu ya ardhi. Ikiwa watajenga kiwanda cha ndege au kiwanda cha punda, shauri yao, lakini sisi twataka ardhi yetu, sio hicho kiwanda cha ndege ambacho kinajengwa hivi sasa. Ilikuwa wao waje wazungumze na sisi, tukubaliane, watulipe ridhaa, wafanye vile wanavyotaka, lakini hivyo walivyofanya ni madhulumi na sisi hatutakubali.
Mimi naitwa Mwanaisha Muhammad Alale, kwa jina maarufu naitwa Mwanaisha Kililana. Maisha yangu yote maisha Kililana, afya yangu maisha Kililana, pesa yangu maisha Kililana, hata watoto wangu na watoto wawili, mmoja uko form 4. Navunda korosho nalipa fee, navunda korosho nalipa fee. Saa hii fee sina, mwaka huu nimedaiwa mwaka mzima. Nikienda shamba KDF ananiambia nimekupatia notice mama, hapa usifike tena. Nikamwambia kwa nini kwenye shamba yangu? Ameniambia barua imetoka serikali kuu. Sasa sijui serikali kuu ya Mungu ya binadamu hatujui. Kwa hivyo mimi nimeamua sitotoka kwenye shamba yangu mpaka nipate haki yangu. Mimi nimeamua kufa na account na serikali yangu ya account mpaka serikali ya juu, na nimehakikisha sitotoka shamba mpaka nipate haki yangu. KDF aliniambia, nilimuuliza sasa nyinyi mmekuja kunitilia ukingo, mnaambia itaitiwa ukingo, sasa mimi mtanipeleka wapi? Akasema mama, sisi lazima tuangalie wananchi wa hizi ardhi. Kwa hivyo juzi nikamuuliza kwa nini sasa mboni wewe hunitoa na wewe umeniambia nitajua bara hii ardhi? Akanambia mama, sisi tumekwambia usifike hapa. Hata nikifika shamba na ujibu wangu mwenyewe unisaidia. Nikifika shamba bibi ameshakufa na amepona, nyumba imemwangukia, watoto wamekufa, jibu mwenyewe amekufa. Ni haki kwa serikali? Ni haki kwa serikali? Tunataka haki zetu, serikali toe haki yetu, na isipo kutoa haki yetu sisi wenye mashamba tutajua tutafanya nini. Kwa hivyo serikali ya ndogo ya Lamu ifanye bidii yoyote. Tunataka jawabu kiasi ya huu wiki, tunataka jawabu tupate haki yetu au tusipate haki yetu.
Salamu zangu zifike kwa Ruto. Haki yetu ni lazima Kililana itoke. Isipotoka haki yetu, basi sisi tutafanya la kufanya, lakini twajua hata wenzetu Amerika wamesema haki moya hata milioni 6 mweza kupata, kwa sababu serikali kuu imeshatukua pesa kwa serikali yetu. Kwa hivyo hata kama hizo milioni 6 tupate, lakini tupate haki yetu. Tunataka karatasi ya total deed ya haki yetu, kwa sababu sisi tumechoka na mashamba. Mimi mwenyewe nimetoka na mashamba, watoto wangu huenda meza mashamba mpaka wamekuwa kubwa. Kwa hivyo naomba serikali, akaunti ya Lamu, na haya mambo yanayofanyika ndani ya msitu, nitolewe mimi abakie mwingine, hiyo halitakuwa kwangu. Hilo haliwi kabisa. Nitakufa mimi au atakufa askari. Kwa hiyo siwezi kukubali. Rasasi nitakula rasasi ya KDF iko kwenye shamba yangu. Si kwa kuzaliwa sikujua na si kwa kufa sikujua. Wasala.
Na mimi naitwa Hamid Muhammad, ni mwanati wa Kililana, ni kijana nimeinukia hapo kwa niko na miaka 12 ndani ya Kililana. Sawa? Kwa hivyo tunaomba kwa serikali kuu, sawa, na Mwenyezi Mungu atusaidie, atupe haki zetu. La kwanza hatuombi. La pili, Timamy asitupime wazimu. Hakuna mradi utakuja usipite county. Si tulimvoti Timamy. Sawa? Si tulimvoti Timamy. Kwa hivyo ni kama anatuchezea, akija achezee wazee wetu, arudi aambie hivi, arudi. Ikiwa atatudhulumu sisi, ajue pia na Mungu huko. Kwa hivyo sisi tunaiambia serikali kuu watupe haki zetu, haki za wazee wetu, haki zetu, hatuombi. Ni chetu kama wananchi wengine wapatavyo haki zao, na si pia tutambulikane tupate haki zetu. Sawa? Na wala asiogope mtu kulingana ni kiongozi wake, manake saa ile ardhi kuonekana saa hii, sasa ile ardhi kwa iko na thamani, kila mmoja utoka ni nani yake. Kulingana sisi hatuna kwenda mbele, hatuna kurudi nyuma, hatuna fia kwenda huku wala kurudi huku. Tunaomba serikali watupe haki zetu, na Timamy tulimvoti roho safi aone ruhuma, atupe haki zetu, asitupime wazimu. Akaogopa viongozi wengine kuatia ni marafiki zake, ni waongozi wenzake, ndo mabonyenye hakuna. Sisi tunataka haki yetu kama vijana, kama Gen Z. Tumefanya maandamano ya amani pasipo kumgusa hata mnyama njiani. Sawa? Kwa sababu tunataka haki zetu, tunaelewa sharia. Na serikali ya Kenya ilisema itatambua haki ya wananchi, basi na sisi tunataka haki zetu kama wananchi.
Naam, kwa ushirikiano wa viongozi tofauti tofauti na vile vile mashirika tofauti tofauti ikiwemo Save Lamu, Lamu Youth Alliance na mengineo, wameweza kushirikiana hapa mjini Lamu ili kusaidia wakulima hawa kufanya maandamano hayo ya amani ili kuelezea hisia zao baada ya kupokonywa ama kufurushwa katika mashamba yao maeneo ya Kililana. Hii ni baada ya wakulima wengi kuweza kulalamika kwa nini hakuweza kuhusishwa katika mikakati kama hiyo na kuelezewa miradi ambayo itakwenda kufanyika pale. Wamesema pia hawakatai miradi ili kuwekwa Lamu, lakini ni vyema basi wakiweza kuhusishwa na kuambiwa. Na ndivyo posa wakulima hao wameweza kuja pamoja na kuweza kusema kutaka haki yao ipatikane, ili iwapo wataweza kulipa mashamba yao kama fidia, ili ndio waweze watoke waweze kufanya biashara zingine ambao wataweza kujimudu. Wengi wao ni wengi wamesema kwamba wanategemea mashamba kama yale ndio kama kitegea uchumi katika maisha yao ya kila siku. Mpaka hapo sina mengi ya ziada, mpenzi mtazamaji. Jina langu ni Fahim Abdalla na hii ni Amu Online TV.
Amu TV, the stories behind the scenes.